Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, edhea, hakika katika kuedhea watawanufaisha au watanufaika mu'minina walmu'minati tena walmuslimina walmuslimati. Hapa tuko katika mwezi wa Shaaban, ikiwa leo kwa Kiarabu ni tarehe 25 ambao kwamba mwaka wa 1441, na tukiwa tarehe ya kizungu leo ni tarehe 19 mwezi wa 4 katika mwaka wa 2020. Leo niko katika mapendekezo ya kupokea mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Shaaban ndio tumeupokea alhamdulillah kwa vizuri, na walillahi alhamdu, yamepita ya kupita. Lakini sasa pendekezo kubwa sasa ni tunataka kuupokea mwezi wa Ramadhani. Je, mwezi wa Ramadhani hupokewa vipi? Au mwezi hupokewa? Naam, mwezi hupokewa. Lakini katika pendekezo kubwa, Ramadhani ni mwezi wa ummati Muhammad, ni mwezi ndani yake pana mambo ya kimwenyezi Mungu makubwa sana yapitikanao katika mwezi wa Ramadhani. Sasa kuna watu waupokea eti kwenda mabichi na kuoga, kutangamana na wake na waume, ikhtilati ile baina rijali wan nisa. Mimi siko hapo. Mimi niko katika kupokea mwezi wa Ramadhani kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyoupokea. Aliupokea vipi Mtume sallallahu alayhi wasallama? Kwa kuoga pwani kwenye mto, kushindana mbio, kuweka chakula, tukashindana kupokonyana. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita maswahaba zake, na hii ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Salman, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatolea khutba fi akhiri yaumin min Shaaban, aliwatolea khutba mwisho wa Shaabani, ikiwa ni 28, ikiwa ni 29, lakini kuambia haya nitakayo kuambia mimi, akawaambia ya ayuha nnas, enyi watu, qad adhallakum shahrun adhimun, maanake mmefinikwa na au mtafinikwa na mwezi mkubwa kabisa. Shahrun mubarakun, mwezi wa baraka. Fihi laila, ndani yake kuna usiku, khairun min alfi shahri. Sasa huku ndio kupokea, huku ndio kupokea, yani kuwahamasisha watu kwamba jamaa, mwezi mkubwa waja, na wewe ni kama ummati Muhammad, basi na ni mwezi wako. Sasa tutakwambia mwezi wa Ramadhani waja, na katika kuja kuna maandalizi. Mapokezi yenyewe yalikuja na mahini. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia ummati Muhammad, man taqarraba fihi biqislatin min alkhair kana kaman adda farida, mwenye kufanya kitu cha kheri chochote ndani ya mwezi wa Ramadhani huwa kama alifanya kitu cha faradhi. Ala sabili almithal, kuna dhuha, salatu dhuha, kuna tarawih, kuna tahajjud, kuna qablia, kuna baadia. Hizi zozote Muislamu mwenye kuziswali katika Ramadhani, daraja ya sunna huwa ni kama ya faradhi. Sasa tunakukurubisha wewe Muislamu mpenzi mwenye imani ufanye bidii sana katika kufanya mambo ya suna katika mwezi wa Ramadhani, ili lile la suna ni kama faradhi. Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia, waman adda faridha, na mwenye kutekeleza jambo la faradhi, kana kaman adda faridhatan, kana kaman adda 70 faridhatan fima siwahu, lile jambo ambalo kwamba litakuwa ni la faradhi kama sala ya asubuhi, kama ya adhuhuri, kama alasri, kama magharibi, kama ishai, kama salatu subhi, basi ile sala moja ya faradhi yalinganishwa ni kama 70 za malanti. Sasa huku ndiko kupokea mwezi wa Ramadhani. Twakuragibisha shekhe, manake tusiwate salati aljamaa katika mwezi wa Ramadhani. Salatu aljamaati afdalu min salati alfardh bi 27 daraja. Swala ya faradhi katika kuswali wa jamaa basi ina daraja 27. Lakini sasa tukiitukua kwa Ramadhani ile ya faradhi yako itakuwa kama 70. Twakuragibisha wewe na twakupendekezesha wewe. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii akaendelea, wa huwa shahru sabr, wa huwa shahru sabr, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusubiri. Wasabru thawabuhu aljanna, na kusubiri, katika kusubiri kwa Ramadhani sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa pepo. Na kama katika hadithi inatuambia as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitawalipa. Pana kheri kubwa sana hapa, pana kheri kubwa katika kuwalembeleza ndugu zetu kwamba mwezi wa Ramadhani waja. Sasa katika kuupokea, tuupokeeni kwa kuhimizana kule mbele tutafanya jambo gani ambalo kwamba ni bora zaidi. Katika kupokea mwezi wa Ramadhani ni an-niyya, tutengezeni nia zetu. Waqala alayhi salatu wasalam, kama hadithi alipokea Sayyidina Umar, innamal a'malu binniyat, hakika si lingine amali huzingatiwa nia. Tuwekeni nia ya kuswali salatu tarawihi, tuwekeni nia ya kusoma Qur'ani, tuwekeni nia ya kutoa sadaka, tuwekeni nia ya kufanya itikafu, tuwekeni nia, tuwekeni nia. An-niyya, Waarabu wakwambia an-niyya matia, nia ni kipando. Hata tukizungumza mambo ya nia haya, kuna watu yaum alqiyama watakuwa wametia nia kama sisi maskini, hatuna pesa za kujenga misikiti wala madarisi wala kufukua zisima wala, lakini ukaweka nia tu kwamba mimi ya Rabbi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokunipa basi nitajaribu na mimi kujenga madarisi na misikiti, kusaidia maskini, kusaidia mafukara, kusaidia hili na hili. Pengine ukafa ukawa wewe hukusikilia ile daraja ya kupata. Ukifika yaum alqiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuandikia katika daftari lako, umejenga misikiti, umejenga madarisi, umesilimisha watu, umefanya tablighi, umefanya hili na hili. Pengine utamwambia ya Rabbi, mimi sikufanya haya. Mwenyezi Mungu atakwambia la, ile nia yako mzuri na mimi nimekuandikia na mimi nimekupasishia. Kwa ajili hiyo tujaribu kuweka nia nzuri ya Ramadhani. Hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba cha Ramadhani kikubwa zaidi kama Al-Qur'an. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an, ibada kubwa watu ni kusoma Qur'an. Basi tuweke nia na kuna watu wamepanga juzu moja, maana ina maana mwezi 30 utakuwa umepata khitma moja. Ukisoma mbili, maana utapata khitma mbili ikimalizika Ramadhani. Ukiweka ada yako ni kusoma kila siku juzu tatu, maana utapata khitma tatu. Haya, nenda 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 nenda. Kuna watu wamehitimisha misahafu kadha wa kadha ya ayami Ramadhani. Sasa tuweke ni nia, na nikisema nia ndio insha Allah, lakini nia jamaa, nia sadiqa, tuweke nia ya ukweli, Sio bwana, basi mimi inshallah nimemsikia ustadhi hapa akizungumza kwamba mimi nitasoma Qur'ani, mimi nitasaidia maskini. Msahafu nao nyumbani hata hurungi. Senti unazo nyumbani, sasa sadaka hutaki kutoa. La, tuwekeni nia nzuri, lakini nia yetu inshallah iwe ni ya sawa sawa. Kitu kikubwa tutieni nia katika Ramadhani kutaka isti'ana, kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan, wa fi riwaya wa barik lana fi Ramadhan. Utatwambia hiyo pengine ni hadithi dhaifu. Hatuko katika udhaifu wala sahihi ya akhi. Ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu, basi kumuomba Mwenyezi Mungu pia wataka hadithi sahihi wewe. Ile Mwenyezi Mungu kwambia niombeni nitawajibu haikutoshi. Lakini twahimizana ni kwamba pana baraka kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi uiangalie Ramadhani imesha. Ramadhani tajiri na maskini sote ni sawa. Hivi sasa malanti ukiingia nyumba za maskini wewe si masala ya kutekesha, lakini yule pengine ameweka sima kwa mchicha tu, wengine sima na kipapa tu, pengine sima na chumvi tu. Lakini Ramadhani ule ule ataweka maskini zitoweo ziwili, hali hafuturu mpaka kwa kitoweo, na tajiri naye vile vile. Haitoshi kwa mabaraka yeah? Haitoshi Ramadhani kwamba ni baraka watu kukusanyika magharibi vile tukafungua kwa pamoja. Haitoshi baraka ya tarawehi, haitoshi baraka ya tahajjud. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate baraka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumuomba. Lingine pendekezo langu, ahkam. Kuna ahkam katika ayami Ramadhani. Maana tukisema kwamba kafiri hawezi kufunga Ramadhani, si mpaka apige shahada. Katika hukumu moja hiyo, kwanza uwe ni Muislamu, kafiri hawezi kufunga. Kuna wanawake katika ayami Ramadhani umeambiwa wale watalipa swala. Hii ni hukumu, ni katika ahkamu tu, lakini tuambia wanawake baada ya kwamba wao watakula kwa ile ada. Hii ni ada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya wanawake kuingia katika ada zao, kuingia katika hedhi zao. Hii nilimpata mametu na bibi yetu na Hawa. Ilipompata akamwambia, ya Rabbi, nimepata kitu mimi sijakipata. Akaambia, hiko nimekuandikia wewe na banati zako wote na utakokuwazaa katika wanawake. Kwa ajili ya hiki kitu kimeanza kwa mama yetu, lakini tu kwa Waislamu wanawake wanapopatikana na ada kama hizi, wao watakula na hawatoswali tu, lakini kuna na kulipa. Kama Allah ashay'u bishay'i yudhkar. Na mimi nakwambia kwamba asaraha raha katika maisha yangu, niko nyumbani katika tufunga sita, mimi na ahli yangu nyumbani. Akaingia mwanamke, akiingia kule nyumbani akasema, mbona nasikia kama kuna Ramadhani toto? Maana hupikwa uji, samaki samaki, ile nyumba hunukia nukia za kula hapo. Mbona huku kuna Ramadhani toto? Akamwambia naam, sisi tumekula Ramadhani na sasa twalipa. Basi yule mwanamke alitamka, maisha yangu mimi sijalipa katika kula Ramadhani nikalipa malanti. La, kuna nakulipa shaka. Lakini mwanamke akipata ada ni ruhusa ale katika mwezi wa Ramadhani tu. Hayi, lazima tuwe na haya. Hata wewe mwanamke katika kula basi sule barabarani. Tuliona nyanya zetu na mabibi zetu kwamba walipokuwa kila walikiingia chumbani wakafunga na mlango wasitambulikane. Sio basi umeambiwa kula wewe ndio barabarani na huku wavuta sigara na huku watafuna takufundu. Si namna hiyo shaka. Sasa hiyo ni katika hukumu moja kubwa kabisa katika ayamu Ramadhani. Katika Ramadhani kuna atasamuh, watu kusameheana, walafu anin nas, kusameheana jamaa, watu wataka wasameheane. Kwa nini nikizungumza na maini? Kwa sababu ni kitu kimoja kitatusaidia katika Saumu yetu hata imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam, atume fa in sabahu ahadun falyaqul inni saimun. Mtu akakutukana wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa, kwa ajili ya tasamuhu ya Kiislamu, wewe mwambie mimi nimefunga, wala usiweke bario, usiweke wewe ngoja mimi hapa nimefunga, utanitambua baada ya kufuturu, utakuwa mshaharibu. Atasamuh, atasamuh ndugu zangu, tena haifai kutukanana, haifai kulaumiana, haifai kukejeliana katika ayami ya Ramadhani. Alafu hata kuna kisa kilipita kikubwa sana cha Zainul Abidin. Alikuwa na mtumishi wake katika kumwetea ikiwa ni mtuzi tena ni maziwa ni maji, yalikuja yakamwaikia huyu bwana, yakamwagika yale maji au ni mtuzi ama kitu chochote kikamgia bwana mkubwa katika nguo zake. Bwana alimwangalia kwa hasira sana, na hapa ndio tukiwaambia kuna wajukuze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mmoja tumpigia mfano katika mifano mizuri kabisa ni huyu bwana mkubwa Zainul Abidin. Ule bwana akaona mimi nimemtawanyia huyu katika nguo zake, ikiwa ni mtuzi tena kama ninavyowaza mimi, ni chai, ni kitu gani? Alipomwona humwangalia kwa hasira, ule mtumishi akamwambia, ya Maulaya walkadhimina alghaidha, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kusita hasira. Akamwambia, kadhamtu ghaidhi, nimesita hasira zangu. Ali Zainul Abidin akamkodelea jito tu, Akaona hapa bado mimi sijasameheka. Ule bwana akamwambia, wala afina anin nasi, bwana mkubwa babangu, wala afina anin nasi. Akamwangalia akamwambia, waqad afautu anki, nimekusamehe. Akawa bado Zainul Abidin anamwangalia tu. Akammalizia yule akamwambia, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu apenda watu wema. Akamwambia pia nimekuwa tahuri, wewe waweza? Wewe waweza? Lakini katika Ramadhani ni bora zaidi jamani, ni kusameheana. Chuki ya nini? Twendao wapi sisi? I'mal ma shita kama tadinu tudan, fanya utakavyofanya na wewe utafanyiwa, samehe usamehewe. Wallahi kusameheana ni kitu kikubwa sana, lakini inshallah kwa hili nasaha niloitoa tutakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani twasameheana. Katika kitu kikubwa katika Ramadhani ni atakhallusu min aljidali wa tarki almushahanati walkhusumati. Kitu kikubwa kabisa ni kusafiana, tukaondosha utesi, tukaondosha chuki, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wala tanaza'u fatafshalu fatadhhabu rihukum. Ya jamaa, msishindaneni, mtafeli, nguvu zenu zitapotea, zitaondoka nguvu zenu. Kwanza kitu kikubwa kabisa ambapo kwamba ufahamu wewe Muislamu ni nini Ramadhani, ni nini Ramadhani ambapo kwamba muhimu yatakayafanyike. Muhimu wallahi ni kama haya nilikwambia mimi, ili manake upate fungu ya ile siamu. Siamu manake ni kufunga, kuwafikiria wenzako, maskini wenzako, mafukara wenzako, walikuwa wagonjwa, waliokuwa wameharibikiwa, ili na wewe ujue kule kukaa na njaa kuna watu siku zote ukaa na maele, ili na wewe upate kuwa ni rahimu. Mwezi wa Ramadhani, at-tauba, at-taubatu nasuha, tauba safi, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na toba na tumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal istighfar, na tuwete istighfar. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Hii ni aya iko katika surati Shura aya 25. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayekubali toba kwa waja wake. Kuna dini nyingine Huenda ukabatizwa na mtu. Sisi Waislamu tunasema la, toba yetu ni yeye Mwenyezi Mungu, umekwenda kwake, umemlilia lile alilofanya, na yeye insha Allah taala, kama tulivyoambiwa hapa, yeye ndiye mwenye kukubali toba za waja wake, tena na ndiye mwenye kusamehe, wayafu ani sayiati, mwenye kusamehe makosa. Na katika Ramadhani ni bora zaidi, ni shahru istighfari, ni shahru tauba. Kwa nini hatutaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu? Pengine utasema mimi mijidhambi yangu na madhambi yangu ni mengi. La, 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 la. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu ambao kwamba mlifanya israfu kwa nafsi zao, umefanya hili ukafanya hili ukafanya hili ukafanya uchafu hunu. Sasa kurudi kwa Mwenyezi Mungu, la taqnatu min rahmatillah, tuambie msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusamehe dhambi zote. Sasa turudi nyuma kidogo, ukitorudi katika mwezi wa Ramadhani utarudi wapi wewe? Niambie pale utakapokurudi. Utarudi mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, fungo nne, fungo tano. La, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ule mwezi hata ukimalizika iwe wewe ile madhambi yako umetoka kana kwamba wewe siku ya Idi ni kama ulizaliwa na mama, huna dhambi zozote. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hapa, innahu huwal ghafurur rahim. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwingi wa msamaha, tena alikuwa rahim. Al-istighfar katika Ramadhani, hata kama hutaki utaziona istighfari ziko mbele mbele. Astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Zito namna hiyo, tamu kabisa. Hasa misikiti yetu tarika, utasikia raha kabisa, utaielewa, utaona kama watumbuizwa uko ndani ya mlezi. Zile wale wazee huzileta kwa uzuri, kwa tamu, hata ile saumu huisikia, astaghfirullah alazim, huisikia. Na hivi ndivyo sisi tunavyowaza sisi, ni mwezi wa istighfar. Waqala alayhi salatu wassalam, an-nadamu tauba, kule kujiuta wallahi ndio toba. Kwani wewe hukusoma ule bwana aloua zisa 99 akawa ataka msamaha, akaona hana ndia isipokuwa ende kwa alim amjuze, mimi nimeua zitwa 99, je, hali min tauba? Ule mtu wa 100 katika kuulizwa akamwambia, hiyo too much tena, haiwezekani. Umeua watu 99, wewe upate toba? Wewe hupate toba wewe. Akammaliza akamfanya ni wa 100. Akasema subhanallah, mimi toka hoko nataka msamaha kwa mtu anielekeze, leo mmemtimiza huyu wa 100. Sasa akashuka kule alipokuwa endako, akampata mtu kidogo kidogo ni mzuri wa mambo, maana yake si kwamba kile ukifanya jambo Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe. Akamwambia mimi nimeua zita 99, na nikifika hapo wa 99 nikimuuliza yule wa 100 akaniambia kwamba mimi sipati toba, nikammaliza. Ina maana pengine na wewe nitakumaliza. Mfano unakwambia kuna mtu kweli atapingwa na toba, akamwambia mfano nenda kule mbele kule kuna watu maulamai na asatidha na mashuyukhi watakwambia. Katika kwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yule bwana hakufika kule, alikufa. Sasa wakashuka malaika, kila mmoja amtaka yeye. Ule wa adhabu ni kwamba yeye ameua zita 99. Ule wa rahma asema huyu alikuwa endelea kutubia. Mwenyezi Mungu akamteremsha malaika wengine, akaambia hebu mpimeni kule atokako na huko endako. Ikaonekana kule endako ni karibu, akawa atapata sababu ya toba. Nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzilia na toba? Kwa ajili hiyo tuko katika mwezi wa toba, na ikiwa katika mwezi wa toba tufanyeni bidii sana katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine ni al-iktharu min al-a'mali salihah, tufanyeni wema, fanyeni mambo mazuri ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ni kumwamini Mwenyezi Mungu, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi.
Moja katika wema, as-salatu liwaqtiha, tusalini kwa wakati katika mwezi wa Ramadhani. Wa salatu imaduddin, swala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ndio dini, ndugu zanguni. Mwenye kusimamisha swala ndio amesimamisha dini, mwenye kuiacha swala huyo amevunja dini. Katika mwezi wa Ramadhani tufanye bidii birrul walidaini wa bil walidaini ihsana, tufanye bidii katika kwa tenda zema wazazi wetu wawili, na katika hao bora wao baina baba na mama, mama ni bora zaidi kushinda baba. Bihadithihi sallallahu alaihi wasallam, ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuka. Kwanza ni mama, kisha ni mama, kisha ni mama, kisha ni babako. Na ina maana wote hawa tuwatende zema, si maana kwamba sisi tuwatende zema, tuwatende zema. Hata kuna hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, bwana mmoja alikuja kwa Mtume ndio ataka jihadi. Basi Mtume akamwangalia katika firasa yake akamuuliza, wewe wazazi wako wako hai? Akamwambia naam, wako hai. Basi akamwambia hakuna haja ya jihadi, jihadi kubwa ni wewe na wazazi wako wawili. Fafihima fajahid, katika wazazi wako wawili ndio pigana jihadi. Sasa moja katika hilo Ramadhani, tuangalie wazazi wetu kwa uzuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kuna watu wataingia motoni kwa sababu ya wazazi wao, haswa wakiwa watu wazima. Na hapa tena nakumbuka kisa kingine, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna bwana mmoja baada ya kuoa alikuwa amfadhilisha mke wake kuliko mamake. Ayuha shabab, nisikilizeni sana mabarobaro. Yes. Na hakuna kitu ambacho kwamba ule alimtukana au alimpiga mamake. Ilikuwa yeye akipata kitu kwanza ni ilikuwa amuoneshe mamake, ni pwera, ni leso, ni saa, ni nini. Huone ule mama humuona ule mke wa ule mtoto wake asubuhi pengine amevaa nguo mzuri, kiatu kizuri. Sasa mama akafanya kitu, kwa nini huyu ameleta kitu mimi sikioni, humpa mkewe, amekuwa mimi ni adui? Ule kijana ikasikilia sasa kuondoka ulimwenguni, kawa kila akiambiwa kupiga shahada hawezi, kile kupiga shahada hawezi, kile kupiga shahada hawezi. Jamaa akamwambia Mtume anasema, ya Rasulullah, kuna kijana mzuri mwema, apenda kuzungumza na watu, ni mtu tutatangamana naye kwa vizuri, lakini aambiwa kupiga shahada na hawezi. Ndio akauliza, je, kuna mzazi wake mmoja uko hai katika wazazi wake? Akamwambia na mamake uko hai. Akamwambia kaniitieni, mwambieni aje ama mimi nitakwenda. Basi alipoambiwa mama ule ni mtu mzima, akatoka kaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, nataka kumtia motoni huyu mtoto wako. Ah, ya Rasulullah, limadha? Akamwambia naam, nataka kumtia motoni. Kuna kitu nini baina wewe na yeye? Akamwambia mimi sikumbuki kitu, lakini nakumbuka huyu mtoto ilikuwa yeye kila akieta kitu kizuri mimi humuona huyu mkewe yeye amevaa bila kunionyesha mimi. Mimi nilikuwa ni hasidi yake. Mtume akamwambia ehe, tumtie motoni. Akamwambia Rasulullah, la la la. Akamwambia basi msamehe. Nimemsamehe. Wakatolewa watu wawili, maswahaba wawili kwenda wasema wale maswahaba kufika kwenye dirisha hawajamfikia yule mtoto, asikia apiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Akafa ilhali ya kupata radhi ya mamake. Sasa mabarobaro, mabarobaro, hata sisi watu wazima, kwani mtu aweza kuwa mtu mzima akawa mdogo mdogo, akawa pengine wewe mamako uko hai humfadhilishe kuliko ule. Hii ni nasaha kubwa katika kuwatenda zema wazazi wawili. Alhubbu fillah walbughdhu fillah, tupendaneni katika Ramadhani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tutukiane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tutumieni ukweli katika Ramadhani. Ramadhani hatufai kusema urongo. Inna rajula la yasduqu hata yuktaba inda Allah siddiqa. Wewe utasema ukweli, utasema ukweli mpaka Mwenyezi Mungu akuandike wewe katika minasadiqina. Hii ni daraja kubwa sana. Na ikiwa utakipata kitu kama hiki, basi insha Allah ni kwamba wewe utafaulu. Kwa haya tunazungumza ndugu zanguni machache na ni mengi ya kuzungumzwa, lakini insha Allah na mimi nitakuwa nimetabaruku katika kuchangia kupokea Ramadhani. Ramadhani tusipokee kwa maasi ya jamaa, kwa zito ambako Mwenyezi Mungu ametuharimishia. Tupokee Ramadhani Kwa istighfari, kwa takbiri. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu na mimi atakuwa amenijalia nimechangia katika kuambia ndugu zangu Waislamu, tuupokeeni mwezi wa Ramadhani kwa njia ya Mwenyezi Mungu, wala tusipokee Ramadhani kwa njia ya kishetani. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.